Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kupamba strawberries na chocolate kwa njia rahisi kabisa, na kama unavyoona ni tamu sana, na ukitizama hii video mpaka mwisho na wewe utaweza kutengeneza sawa sawa kama hivyo au pia zaidi. Kwa mahitaji utahitaji strawberries, mimi nimetumia 12 kama hivyo. Unaweza ukatumia kiwango chochote ulichokuwa nacho wewe. Alafu nitatumia hii milk chocolate na hii strawberry chocolate na pia white chocolate. Na pia unaweza ukatumia chocolate yoyote uliokuwa nayo mwenyewe au unaopenda mwenyewe. Na pia nitatumia hizi sprinkles. Unaona? Alafu pia nitatumia hizi cupcakes cups, zile ndogo kabisa. Alafu pia nitatumia walnuts au unaweza ukatumia nuts zozote uliokuwa nazo. Sasa hivi utakata chocolate yako ndogo ndogo kama hivyo na utaiyayusha. Unaona? Alafu utachukua strawberry yako utaiweka ndani ya ile chocolate iliyoyayushwa kama hivyo. Alafu utaweka pembeni kwenye karatasi ili zipate kukauka. Unaona? Sasa hivi nitawekea ile walnuts nilizokata ndogo ndogo kama hivyo. So utapambia vovote unavyopenda mwenyewe. Alafu sasa hivi nitachukua ile strawberry chocolate kama hivyo, nitakata tena ndogo ndogo. Alafu nitaonyesheni vipi na yayusha ile chocolate. Nitaweka kwenye glasi ndogo kama hivyo. So nitaweka nusu na nusu nyingine nitaiweka pembeni. Alafu nitamimina maji ya moto. Hakikisha glasi yako ni nzito, inaweza kusimama moto kama hivyo. So naweka maji ya moto ili kuyayusha hiyo chocolate yangu. So nitachukua hii straw, alafu nitakoroga mpaka chocolate yangu iyayuke. Alafu nitaongezea na ile nilikuwa nimebakisha pembeni na nitayayusha yote kwa pamoja kama hivyo. Baada ya chocolate yangu ikishayayuka tu kama hivyo, utaitoa na utaendelea na hiyo hiyo process ya kuweka strawberry zako ndani ya hiyo chocolate kama unavyoona. Alafu nitapambia kwa kuweka hizi chocolate sprinkles kama unavyoona. Alafu na hii nyingine nitaweka zile mixed. Unaweza ukapamba vovote unavyopenda mwenyewe. Na sasa hivi namalizia na kuweka ile ya chocolate kama hivyo. Alafu na hii nitawekea nao ile walnuts. Unaweza ukatumia njugu zozote uliokuwa nazo au unazopenda mwenyewe. Alafu nitaweka pia na hizi chocolate sprinkles na nitaziwacha strawberry zangu zikauke kabisa. Baada ya strawberry zetu zikishakauka kama hivyo, sasa hivi nitachukua zile ambazo sijazipamba nitaziweka pembeni na nitazinyunyizia chocolate ya white kama hivyo, na hizi zingine nitanyunyizia chocolate ile ya chocolate, alafu na hii nitanyunyizia ile chocolate ya strawberry kama hivyo. So unaweza ukapamba vovote unavyopenda mwenyewe, na nitawacha tena zikauke vizuri. Okay. Sasa hivi nitachukua nitaziweka kwenye ile cupcake cups kama unavyoona, Alafu na nitaendelea kuziweka kwenye hii container kama utapenda kuweka kwenye container kama hivyo. So nitazipangilia kama hivyo. Na kama unavyoona chocolate covered strawberry zetu zipo tayari, nzuri sana na tamu ajabu. So kama umependa hii video naomba like ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele iliyopo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swali yoyote naomba uache hapo kwenye comment section below, na pia ushare hii video na wenzako na wapate kujifunza. Unaona? Na unaweza pia ukatumia hii idea ukafanya nayo biashara bila afya na maasalama.